Karibu Tuzo Online.
Safari ya kuelekea Zanzibar ni mara chache sana katikati ya msimu kuelekea mechi kubwa kama hivi. Unaona timu moja inaondoka nchini na kuelekea nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maandalizi. Zamani ilikuwa kawaida kuelekea dabi utakuta Yanga yupo Pemba, Simba yuko Bagamoyo, Yanga yuko Bagamoyo, Simba yuko Pemba. Lakini kwa miaka ya hivi karibuni ni ngumu sana kushuhudia hicho kitu. Na kuelekea mechi dhidi ya Al Ahly, mnyama Simba huyu hapa anatua hapa bandarini kwa ajili ya kuelekea visiwani Zanzibar, ambako huko atakita kambi kuhakikisha mipango ya kwenda kummaliza Mwarabu inakamilika na kisha kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 3 kamili za usiku tarehe 29 Machi. Na mashabiki wa maeneo haya bandarini wa mnyama wao wanaendelea kushangilia kukiona kikosi chao kikiwa kinawasili hapa kwa ajili ya safari hiyo ya kuelekea Zanzibar. Na kama unavyosikia miongoni mwao wanasema hapo, pengine Mwamba Lusaka anaenda kuweka vitu sawa kwa ajili ya kumkanga Mwarabu, kuhakikisha mambo yanaenda sawa sawia. Mechi ambayo wao wanasema watahakikisha wanapata ushindi na kumwondoa Mwarabu. Na kocha huyo ni Abderrahak Benchika, anakuwa kwanza kabisa na anapigiwa makofi kweli kweli kuelekea visiwani Zanzibar. Mwamba huyo hapo alienda kwao Algeria kuweka vitu sawa, na sasa safari ya kuelekea kwao Algeria, ya kuelekea visiwani Zanzibar baada ya kurejea, na alicheza mchezo dhidi ya Mashujaa baada ya kurejea hapa Dar es Salaam. Sehemu ya benchi la ufundi, kocha Selemani Matola, lakini pia kocha msaidizi wa kikosi cha Simba nao ni miongoni mwa wale ambao wanaelekea kule visiwani Zanzibar. Utakumbuka kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa kwa maana ya Taifa Stars na wengine ambao waliitwa kwenye mataifa mengine huko kwa ajili ya michezo ya kirafiki kwa ajili ya kalenda zile za FIFA. Kocha Daniel Cadena, kocha wa magolikipa wa Simba, na unaona mizigo hiyo ya mnyama kwamba wamejipanga kuhakikisha huko Zanzibar mambo yote yapo sawa sawia, ikiwa inaingizwa hapo tayari kwa safari ya kuelekea visiwani Zanzibar. Vifaa vya mazoezi naona vikiwa vinawekwa hapo baada ya kutolewa kwenye basi la Simba na kisha kuwekwa hapa. Wamejikamilisha kweli kweli, wamejizatiti. Mara kadhaa umeshuhudia vilabu kutoka mataifa mengine kama Al Ahly wakishuka na mapipa na vifaa vingine vingi. Kwa usishangae kuona na mnyama naye anaelekea visiwani Zanzibar, lakini sio sehemu ambayo amekuwa akiwepo mara kwa mara. Kwa hiyo anapoenda huko basi anahakikisha vifaa vile vya mazoezi basi vyote vimebebwa. Na huyu ni golikipa wa kikosi cha Simba. Hajawa na wakati mzuri sana kwa maana ya kuanza kwenye kikosi cha Simba, lakini bado ni sehemu ya kikosi cha Simba na jana ilikuwa birthday yake. Mchezaji wa Simba Fabrice Luamba Ngoma akiwa anapita hapa.
Hapo hapo ndo mpe mkono
Fabrice Luamba Ngoma, nyota wa kikosi cha Simba, lakini pia huyo ni Faith Michael Funga Funga, Michael Igendia, meneja wa kikosi cha Simba, wakiwa wanaelekea rasmi kwenye meli kuianza safari ya kuelekea visiwani Zanzibar.
Mizigo ni mingi kwelikweli ambayo unaiona hapo, Simba wakiwa wanaendelea kuweka kwa ajili ya kuhakikisha nayo inasafirishwa wakielekea nayo kule Zanzibar. Ndio unaona kuna jam fulani ambayo inawafanya pia wachezaji washindwe kupita, wakati sehemu ya viongozi wa Simba wakiwa wanaendelea kupanga vitu hivyo vya kuelekea bandarini ambavyo ni sambamba. Jobe nyota mwingine wa kikosi cha Simba, lakini pia huyo hapa ni Hamis Abdalla.
Amsa. Amsa.
Wamesema Simba wao wana kila sababu ya kuhakikisha wanamtoa Mwarabu. Wamekwisha kutana naye mara nyingi sana. Babakar Sal midfielder, Willy Essomba Onana winga Tereza anapigiwa makofi hapa na mashabiki ambao wamejitokeza kuonesha kwamba wanafurahia ile kazi ambayo anaifanya. Na hii ni mizigo sasa ya Simba ikiwa inapita, lakini pia golikipa Ayub Lakred huyu hapo. Aubin Kramo hajaonekana kwa kipindi kirefu, hajacheza kutokana na majeruhi, lakini ni sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kinaelekea kule visiwani Zanzibar. Che Malone Fondoh Chasambi, mechi yake ya kwanza tu ya kimataifa alifanikiwa kufunga bao, lakini pia Duchu huyo hapo. Wachezaji hao wa Simba wakiwa wanaelekea ndani. Karabaka nyota ambaye amesajiliwa kwenye michuano ya Mapinduzi ni raia wa Zanzibar kutoka Zanzibar, basi naye anarejea nyumbani, lakini akiwa kama sehemu ya kikosi cha Simba wakiwa wanaelekea kuweka kambi hiyo ambayo Simba wanaenda kuiweka kule visiwani Zanzibar. Na unaona hapa wachezaji wakiwa wanaelekea hapo. Konde Boy Luis Jose Miquissone, Shomari Kapombe. Unaona shabiki hapo akiwa anapiga naye story. Ni furaha kwa mashabiki pia wanapokutana na wachezaji wao wakiwa wanapita hapa, lakini unaona mizigo hiyo ya Simba ikiwa bado inaendelea.
Picha mbaya hapa inaonekana.
Kanute huyo hapo, Sadio Kanute, lakini pia Henok Inonga Baka Varane. Sadio Kanute hajaonekana kwa kipindi kirefu kwenye kikosi cha Simba, lakini siku chache zilizopita alianza kuonekana kwenye mazoezi ya kikosi hicho cha Simba, ikimaanisha kwamba yupo tayari kurejea kwenye kikosi. Huyu hapa Duchu, beki namba 2 wa kikosi cha Simba, amewahi kupita Lipuli, Polisi, Geita, Mtibwa, kote huko amewahi kuvipita hivyo vilabu, lakini pia amerejea Simba akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar. Alipita Simba akaondoka, lakini amerejea tena. Ali Salim golikipa wa kikosi cha Simba na anaendelea kuongeza idadi ya wachezaji wale wa Simba ambao wanasafiri kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenye kambi ya muda mfupi, na mashabiki ambao wapo hapa wanaanza kutawanyika baada ya kushuhudia wachezaji wao wa kikosi cha Simba wakiwa wameshuka kutoka kwenye basi hilo ambalo limewaleta hapa kwa ajili ya safari ya kuelekea kule visiwani Zanzibar. Na baada ya kutimiza wajibu wake wa kuwaleta wachezaji, unaona basi la Simba hilo likiwa linaondoka, manake safari nyingine ya kuja hapa Ni baada ya pengine wachezaji watakapokuwa wanarejea ndipo litakuja tena kuwarudisha kambini. Kipindi hicho Al Ahly pengine anaweza kaa tayari yupo nchini hapa.